Waswahili husema kwenye nia kuna njia. Pia hawakusahau wakasema ili kufanikiwa maishani ni lazima uwe na malengo. Leo nikiwa Mtwapa, kaunti ya Kilifi, nimebahatika kukutana na dada Makena anayefanya kazi ambayo si rahisi kuona wanadada wengine wakifanya kazi kama hiyo. Ilitubidi tumfuate ili tupige naye stori mbili tatu.
Leo tumebahatika kuwa naye Sister Cecil Makena. Yeye ni mchapakazi, ni mtu ambaye habagui kazi. Amekuwa gumzo sana hapa mtaani Mtwapa kwa kufanya kazi ambayo imewashangaza wengi, kwani yeye ni mchapa kazi kama unavyomuona. Ni mtu ambaye habagui kazi, ameamua kuzunguka na uteo wa njugu kama mwanaume, lakini lengo lake la kufanya hivi vyote ni nini? Dada Makena tuko naye hapa leo, atakuwa anatueleza. Mambo vipi Sister Makena?
Poa.
Tumekuwa tukikuona sana na watu wengi wamekuwa wakikuona sana wakikutazama katika zile harakati zako za kufanya kazi. Ni kwa sababu gani umeamua kufanya hii kazi ya kuuza njugu kama mwanaume vile? Kwa sababu wanawake wengi tumeona wakiuza njugu, lakini huwa wamekaa ama wamekaa wametulia, lakini wewe unazunguka kama mwanaume kabisa na kuinua uteo kwenye magari.
Miano yangu tu ni shunguze njugu nipate kukula ya kusefu kidogo kidogo, ndio baadaye nisaidie.
Malengo yako ni nini yani katika hii biashara?
Mi kwa mafikiro yangu ni save save, nikipata kama ni pesa nifungue kazi yangu ya nguo ndio nisaidike, nikisaidia watoto wangu.
Hiyo kazi yako ya nguo unaotaka kufungua ni nguo aina gani unazotaka kufungua wewe?
Nguo mpya hizi ya kandro. Mpya.
Ambao pengine zitagharimu kama pesa ngapi?
Sisi
Zitakugharimu kama pesa ngapi ili kuanzisha hiyo biashara?
50 tu, hata ukipata 40 tunaanza kidogo kidogo hivyo kiongeza ongeza pole pole.
Kwa hivyo pengine labda kukitokelezea msamaria mwema, labda akisema atakuongezea hiyo pesa, utasikiaje pengine?
Nasikia raha sana, shukuru Mwenyezi Mungu. Nasikia raha sana.
Kwa hivyo lengo lako wewe ni uanzishe tu hii biashara ya nguo.
Wewe nikipata hiyo nikianza biashara ya nguo, najua maisha yangu itakuwa imebadilika kidogo.
Asante, tumefurahi kuwa naye Makena. Pengine pale ulipo, pengine kama utaguswa kumsaidia huyu dada Makena, unaweza kuwasiliana nasi ili tuone Sister Makena anasaidika ili kuanzisha ile biashara yake ya nguo. Asante.